Bana, hii ni kubwa sana kwa Founder TZ kwa ambacho yeye mwenyewe amekifanya. Sasa unaweza ukatamani kujua kwamba Founder TZ amefanya nini. Sasa kupitia ukurasa wake wa Instagram, Founder TZ ameweza kumweka profile Babu Tale kupitia ukurasa wake huo wa Instagram, na hii inatokana na kile ambacho Babu Tale amekifanya kwa Founder TZ. Kwa hiyo ni kama shukrani au kuweza kukubali kwa kile ambacho Babu Tale ameweza kukifanya kwake yeye. Sasa Babu Tale aliweza kumpa Founder ofa kubwa zaidi ya kuweza kurekodi EP yake yenye ngoma 4, lakini vile vile kuweza kumpa ahadi ya kuweza kumpeleka shule, ambapo Babu Tale amesema kuwa atafanya taratibu zote za Founder TZ kuweza kutoka pale Nyarugusu mkoani Kigoma katika shule ambayo alikuwa anasoma na kumleta Dar es Salaam kwenye shule ya St Mary's ambapo Founder TZ atahamia hivi karibuni. Sasa Founder ameamua kulifanya hili kutokana na kwamba kutoa hisani au shukrani kwa Babu Tale kuweza kumpa maua yake kwa kile ambacho amekifanya. Na sasa hivi ukiingia kwenye ukurasa wa Instagram wa Founder TZ, ukiandika Founder TZ _1 utakuta pale picha ya Babu Tale, na hii ni issue ambayo inakwenda viral zaidi baada ya mashabiki wa muziki hapa nchini Tanzania na mashabiki vile vile wa Founder TZ kuweza kuona kwamba hii ni kubwa sana kwa Founder TZ na hiki ambacho amekifanya. Sina shaka mpaka sasa hivi inawezekana Babu Tale tayari amekusha hili ambalo Founder TZ amelifanya kupitia ukurasa wake wa Instagram. Sasa Founder ameweza kuachia ngoma ya Nitatokaje, ambayo ngoma hiyo mpaka sasa hivi ina zaidi ya watazamaji 1,200,000 kwenye mtandao wa YouTube, na hii inatokana na mapokeo makubwa sana ya mashabiki wa mziki kuhusiana na ngoma hiyo ambayo Founder TZ ameiachia takriban wiki mbili sasa zimeshatimia toka kuachiwa kwa ngoma hiyo. Mpaka sasa hivi Founder TZ bado tunatamani kumuona akiwa ni mmoja wa wasanii ambao wanakwenda kuperform kwenye tamasha la Wasafi Festival, ambapo Babu Tale yeye mwenyewe aliweza kumwahidi kupitia interview ambayo aliifanya pale ndani ya The Switch Wasafi FM. Sisi kama ZTV tumekuwa tukikuletea taarifa zetu mbalimbali kuhusiana na issue nzima ya Founder TZ. Cha muhimu kabisa ni kuweza kukaa karibu na mitandao yetu ya kijamii, hasa pale Instagram, TikTok, Twitter na sehemu nyingine nyingi, vile vile hata Facebook, lakini pia hapa YouTube. Cha muhimu kabisa ni kuweza kulike video zetu, comment video zetu, kushare, vile vile usiache kusubscribe na kugusa alama yetu ya kengele ili uwe wa kwanza kabisa kupata taarifa zetu mbalimbali.